Viwango vitano vya imani. Viwango vitano vya imani. Viwango vitano vya imani. Kiwango cha kwanza ni imani ndogo au imani haba. Okay, ni imani isiyokuwepo. The first level ni imani isiyokuwepo. Faithlessness. Imani isiyokuwepo. Kiwango cha kwanza ni imani isiyokuwepo. Viwango vitano vya imani, kiwango cha kwanza ni imani isiyokuwepo, no faith. Luka 9:41. Kwa kuna watu hawana imani kwenye maisha yao. Luka 9:41.
Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 41, Biblia imeandikwa, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani
Ndio. Ndio. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, mtakaa na nyinyi mpaka lini?
kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukua hata lini?
Kizazi kisicho na imani, aina level, kiwango cha kwanza imani ni level 0, watu wasio na imani. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu wamekaa naye mpaka Yesu anawakemea, hawana imani ndani yao. Akisikia kwa habari ya uponyaji hataki kuulizika ya kwamba Mungu anaweza akaponya. Akisikia kwa habari ya kuinuliwa hataki kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufungua milango, anataka ajue itakuwaje. Imani sio kuwepo. Na huyu mtu mwenye kiwango cha imani hawezi kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Faithless generation, hauamini. Bwana akifanya unasema ni mchawi. Ukiona muujiza unasema ni Freemason, unasema ni kuzimu. Haujui ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote, hazuii na mipaka yoyote. Bwana asifiwe. Faithless generation. Hawa ni watu ambao wanamfanya Mungu awe kama Piriton. Unajua Piriton? Kidogo kidogo kuliko vyote. So you want to make God a Piriton. Akiona mimi anasema hapa ama hapa sio nguvu ya Mungu hii. Bwana asifiwe. Anasema takana kizazi na imani mpaka lini? Hii imani haipo. Luka 8:25 anaposema imani yenu iko wapi? Maana yake imani haioni na haipo. Luka 8:25 anasema iko wapi imani yenu? Maana yake haipo, haioni. Imani sio kuwepo. Luka 8:25 yache. Anaposema iko wapi imani yenu? Maana yake imani haipo. Inawezekana ukatembea na Yesu lakini ukawa hauna imani. Hawa walitembea naye muda wote lakini hawakuwa na imani yoyote. Level ya pili ya imani ni imani haba au imani kidogo. Imani haba au imani kidogo. Imani haba, little faith. Luka 12:22 mpaka 24. Anasema enyi wenye imani haba. Imani haba haizalishi matokeo pia. Kwa Mungu anatamani aone viwango vyako vya imani vinaongezeka. Imani haba au imani kidogo. Luka 12:22.
Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 22, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini,
Ndio. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msumbukie maisha yenu. What are you going to eat?
wala miili yenu mtavaa nini?
Wala miili yenu. Hivi unaelewa vizuri, usumbuke utakula nini, utavaa nini, eh?
Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula,
Maisha ni zaidi ya chakula.
na mwili ni zaidi ya mavazi.
Mwili ni zaidi ya mavazi.
Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchanga,
Tafakarini hao kunguru ambao hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala chochote,
na Mungu huwalisha.
lakini Mungu anawalisha.
Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege.
Asema bora ninyi mara nyingi kuliko wale kunguru.
Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Yes.
Basi ikiwa hamwezi hata neno hili dogo,
Basi ikiwa mwezi neno dogo hilo,
kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine?
kwa nini mjisumbue?
Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti.
Sawa.
Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Okay. Sawa. Okay.
Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni
Ikiwa Mungu huvika majani ya kondeni,
yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuka, Je, hata watendea ninyi zaidi,
kesho hayapo, Je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba?
enyi wa imani haba? Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ninyi ambao mna imani haba, imani kidogo inaweza ikaleta pia matokeo. Namba tatu ni imani iliyotindika. Imani iliyotindika, hii ni imani iliyoshindwa kuleta matokeo. Imani iliyotindika au imani iliyoshindwa, hii imani haina matokeo yote. Luka 22:34. Luka 22:34.
Kitabu cha Luka
Imani iliyotindika. Ndio.
22 na ule mstari wa 34, Biblia imeandikwa, akasema nakwambia Petro, akasema nakwambia Petro, jogoo atawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu.
Ndio. Akasemaje? Nakwambia. 22:34 Luka.
Hiyo 22:34.
34 ndio.
Akasema nakwambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa unijui.
Ndio. Jogoo hatawika leo. Okay.
Niendelee.
Sitaki hapo. Na anaposema shetani amewataka ninyi awapete kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, ili ukisha imarika uimarishe na wengine. Yesu anamwambia Petro, nimekuombea imani yako isitindike, ili kusudi ukisha imarika uimarishe wengine. Kwa imani iliyotindika ni imani iliyokufa, haina matunda. Imani iliyoshindwa haizai matunda, inaitwa imani iliyotindika. Kwa anasema nimekuimarisha wewe ili ukisha imarika.
31.
31, Luka 22:31.
Imeandikwa, akasema Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Ndio. Ndio. Simoni, Simoni, shetani amewataka ninyi Okay.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike,
Nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
nawe utakapoongoka.
That's the dead faith. Kama tuna imani unaomba siku zote na uponi, hiyo imani imekufa. Kwa nasema kama imani haina matendo, hiyo imani imekufa. Kwa lazima kama tunaamini, mtu mmoja anasema sikiliza, wakati wa kuanza kufanya mambo ni sasa hivi. Umesoma neno, wagonjwa wanapona, nenda mtaani, practice, ombea watu, tenda neno. Bwana asifiwe. Kwa sababu imani sio ambatana na matendo, hiyo imani imekufa. Bwana asifiwe. Ndio maana kama mtu wa rohoni mwenye imani lazima ukubali kupractice imani. Imani iliyokufa ni imani iliyoje? Ni imani inayotembea kwenye wakati uliopita. Nimewahi kufanya, nimewahi kuombea mtu akapona, niliwahi kufua mtu, niliwahi kufanya, niliwahi. So imani iliyokufa ni imani inayotembea kwenye past tense. Imani hai sio past, imani hai ni future. Imani hai ni present now. Imani iliyopita haiwezi kusaidia. Niliwahi kuombea mtu akapona, niliwahi. Nilikuwa mhubiri mkubwa. Nilikuwa na that faith there. Kwa imani iliyo hai inaambatana na matokeo, yani matendo. Anasema imani kama haina matendo, hiyo imani imekufa. It's a dead faith. Bwana asifiwe. Umesoma andiko, wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu, lakini yuko baba mmoja anasema na imani, mimi na imani, mimi na imani. Imani haikai moyoni, imani inaonekana. Faith can be seen. Imani inaonekana. Level nyingine ya imani inaitwa imani kubwa. Great faith. Imani kubwa. Luka 7:9. Imani kubwa. Yesu anasema sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli. Kuna watu walikuwa wanafanya mambo mpaka Yesu anasema sijaona imani kama hii.
Somea.
Imeandikwa, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, alimstaajabia,
Yesu aliposikia haya akashangaa. Akasema, akawaambiaje?
akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa kama
Nawaambia hata katika Israeli nzima sijaona imani kubwa kama hii.
hii.
Ifike mahali mwambie Bwana, nataka kuhamisha viwango vyangu vya imani, nitoke kwenye imani haba, imani zilizotindika ambazo zimekufa, kutokuwa na imani. Nataka niwe na imani kubwa. Anasema sijaona imani kubwa kama hii. Imani kubwa inazaa matokeo. Maandiko yanasema mama Mkananayo alikuwa na binti yake ni mgonjwa, anang'ang'ana na Yesu, anasema Bwana niponyee binti yangu. Anasema siwezi nikachukua chakula cha watoto nikampa mbwa. Mama akasema hata kama ni mbwa anakula mabaki ya angukayo kwenye meza bwana yake. Akasema mama, imani yako ni kubwa na upokee sawasawa na imani yako. Imani kubwa inahamisha milima, imani kubwa inaleta matokeo, imani kubwa inaondoa magonjwa na misiba, imani kubwa inagawa bahari kwa jina la Yesu aliye hai. Imani kubwa inasababisha dhoruba inakata. Sema amina kama unaelewa. Bwana anahitaji aone una imani kubwa ambayo haiyumbi katikati ya dhoruba. Huwa anaiona imani kubwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye. Pokea imani kubwa, pokea karama imani kwa jina la Yesu aliye hai. Yule akida mmoja, Yesu anasema kwa habari ya akida, akatuma mtoto akamwambia nenda mwambie kijana wangu hawezi. Wakati anaenda akatuma tena jumbe wengine, akamwambia mwambie Bwana, nimejiona sistahili aingie chini ya dari ya nyumba yangu. Mimi ni askari. Kumwagiza mtu nenda akaenda, njoo akaja. Akamwambia aseme neno tu naye atapata kupona. Yesu akasema sijawahi ona imani kama hii katika Israeli. Imani yake ilikuwa ni kubwa. Saa ile Yesu akatamka, saa ile ile muujiza ukatokea. Imani kubwa inaleta matokeo. Imani kubwa ukishika neno, neno linazaa kama una imani kubwa. Yesu akatamka neno, yule mgonjwa akapona saa ile, kwa sababu aliona kiwango cha imani ya kutosha. Sema amina. Where is your faith? Namba 6, imani kamilifu. Wakorintho wa kwanza 13:10. Nataka nihitimishe.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza imeandikwa, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu hata za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Amen.
2.
Naendelea tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote,
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote,
nijapokuwa na imani timilifu
nijapokuwa na imani timilifu, perfect faith,
kiasi cha kuweza kuhamisha
kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo.
kama sina upendo, si kitu mimi.
Anasema japokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Kwa imani hii timilifu, nini ambayo Yesu anasema mkiwa na imani mtaambia mlima ng'oka, utang'oka. Milima manake ni hali ngumu ambazo zimesema mbele yetu. Ukiwa na imani timilifu, milima inang'oka, bahari inagawanyika, njia zinatokea, matumbo ya watu wasiozaa yanapokea watoto, matasa wanapokea watoto, vilivyokufa vinarejea kwenye uhai. Imani timilifu. Bwana anahitaji aone imani timilifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anasema what is your faith? Iko wapi imani yako? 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 Where is your faith? Iko wapi imani yangu? Iko wapi imani yangu itanifanya nitembee kwa Mungu? Iko wapi imani itanifanya nione mambo yote yanawezekana? Iko wapi imani ambayo itaniwezesha kwamba nione hakuna lisilowezekana kwa Mungu? Iko wapi hiyo imani? Iko wapi hiyo imani? Where is that faith? Maadui sita wa imani. Namba moja, roho ya mashaka. Roho ya mashaka. Roho ya mashaka. Mashaka. Imani ni mikono ya kupokea kutoka kwa Mungu. Imani ndiyo mikono ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Yakobo anasema mtu akiwa na mashaka asitegemee kupokea chochote. Roho ya mashaka. Yakobo 1:5-7. Roho ya mashaka. Sasa mtu mwenye mashaka akiomba na shaka asitegemee kupokea chochote. Ukisema amini Mungu anaponya, trust. Roho ya mashaka. Yakobo 1:5-7. Usome Yakobo 1:5-7, roho ya mashaka. Mathayo 21:21 na 22. Petro alipoona mazingira aliogopa. Roho ya mashaka. Namba mbili, hofu. Hofu. Hofu, fear. Timotheo wa pili 2:7. Hatukupewa roho ya hofu. Mathayo 14:21. Petro alipokuwa ameenda kutembea juu ya maji kuonesha matendo, Biblia inasema alikuja dhoruba, alipoona yale mawimbi akaanza kuzama. Bwana nazama. Mathayo 14:21. Namba tatu, adui watatu wa imani, roho ya kusita sita au roho ya nia mbili, kutokuwa anaweza kuchukua hatua. Una mipango lakini uweza kunyanyua mguu piga hatua huwezi. Nimekwambia imani inathibitishwa na matendo. Roho ya kusita sita, kusita sita kuwa na nia mbili, kutochukua hatua. Yakobo 1:8, mtu wa nia mbili ni mtu asiye na imani. Ibrania 10:38 mpaka 38, anasema mtu akisita sita roho yangu haina furaha naye. Roho ya kusita sita, nitakuwa naomba, atukija kuanza una sita, taka nianze biashara, unajikoki, unafunga, ukija kuanza una sita. Roho ya kusita ni adui wa imani. Ndiyo maana ukishakuwa umeokoka, achana kusita sita. Watu wengi wameokoka kwa sababu ya kusita. Na moja dalili ya kusita sita ni procrastination, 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 kugairisha mambo. Kugairisha mambo. Roho ya kusita. What you can do today, don't wait for tomorrow. Mungu akishakupa agizo leo, fanya leo. Mtume akasema utii uliochelewa ni sawa na kutotii. Delayed obedience is equal to disobedience. Una sita. Bwana akishasema delayed obedience is equal to disobedience. Utii uliochelewa ni sawa na kutotii. Bwana akishasema unajishauri, unawaza. Unataka kuwa convinced. God will never convince you. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Unaweza kwanza uone, usikilizie. Mungu hatembei na watu wanaosikilizia. Na ndio maana imani, faith means madness. Mmoja alisema imani maana yake ni madness. Unajua madness ukichaa. Yaani mara nyingine faith is equal to Bwana asifiwe. Roho ya kusita sita, hauwezi ukaakti mara moja, unasita, unasikilizia kwanza, unaangalia wengine wamefanyaje. Faith, impromptu obedience. Roho ya kusita, roho ya kusita. Na baada ya roho nzito au moyo mzito, nao ni adui mwingine wa imani, roho nzito. Isaya 63:3. Nisomee hapo. Roho nzito. Roho nzito ndio inaweza kufanya maamuzi. Heavy heart. You are heavy hearted. Moyo wako ni mzito.
Nzito. Isaya 63.
Isaya 63 mstari wa 3 imeandikwa, nalikanyaga shinikizoni pa peke yangu.
Anasemaje? Isaya 63.
3:3.
Isaya 63:3.
63:3 Isaya.
Ndio.
Nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu.
Isaya 63:3 hiyo unasoma.
Ndio.
Anasema
Nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika watu hakukuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu.
Isaya 61, no, sorry, Isaya 61:3.
61:3 imeandikwa, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni
Kuagizia walio katika Sayuni
wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana.
taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho nzito, roho isiyoweza kufanya maamuzi, hawezi ukachukua hatua, haoni pa kwenda, moyo ni mzito. Anasema roho nzito. Ukisoma kwenye Luka, Yesu anamwambia vijana, anamwambia ninyi, enyi wenye mioyo mizito. Moyo mzito hauwezi ukachukua hatua. Moyo mzito hauwezi ukaamua. Moyo mzito haujui mbele wala upo tu. A heavy heart. Moyo mzito. Namba 5, roho ya mashaka. Hiyo nishaisemea tayari mashaka. Ishia. Chanzo cha imani kusikia. Luka 10:10, Roma 10:17. Imani ile kama kusikia. This is the word of God. Imani chanzo chake ni kusikia, Rumi 10:17. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana anataka aone imani yako. Na wengine imani zao ni kama imani za kina Tomaso. Anataka kwanza aguse, anataka kwanza aone ndipo amini. Yesu alipotokea wanafunzi wake akaja. Tomaso anasema mimi siwezi kaamini kama siwezi nikagusa, kama siwezi nikaona, siwezi nikaamini. Yesu anamwambia ana heri yule anayeamini bila kuona. Watu wengine mnahitaji muone ndipo muamini. Hizo ni imani za kina Tomaso. Imani jivika bobo. Mpaka uone kwanza. Uone aliyetendewa kama wewe ni nani. Uone aliyepona kansa ni nani ya kumotivate. Imani haihitaji motivation. You want to be motivated. Imani haihitaji motivation. Kwenye Yohana 11 alipoenda kwa Yohana anamwambia, sikuambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Kwa kwanza unaamini ndipo unaona. Sio uone ndipo uamini. Ukitaka uone ndipo uamini, wewe ni Tomaso. Anasema na heri yule anayeamini bila kuona. Luka sura 22. Ana heri yule ambaye anaamini bila hata kuona. Hizi ni imani za kina Tomaso zimelifunga kanisa. Nani ambaye amewahi kupona ugonjwa kama wa kwangu? Haijalishi nani alishawahi kuponya, lakini as long as Mungu anaponya, atakuponya ugonjwa wako. Haijalishi nani amewahi kuvuka hapo ulipovuka, utavuka hapo kwa jina la Yesu aliye hai, maana Mungu amesema. Kwa faith the confidence. Yohana 20:24. Imani za kina Tomaso. Ili amini anahitaji aone kwanza. Nani ametendewa anahitaji mashuhuda. Sio ni Yohana, sio ni Luka. Yohana 20.
Yohana
Soma mstari wa 29 tu.
20:29.
Yesu akawaambia, wewe kwa kuwa umeniona, umesadiki.
Yesu akawaambia, kwa kuwa umeniona Umesadiki.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Heri wale wasioona Wakasadiki.
Amen.
Bwana asifiwe. Baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasema katikati yao, akasema amani iwe kwenu. Hapo akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, tazame mikono yangu. Tomaso ashakataa kule juu. 25. Basi wanafunzi wengine akamwambia, tumemwona Bwana. Akamwambia, mimi nisiposiona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mikono yangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo. Tomaso hakuwa amekuja ibadani siku Yesu anatokea. Anasema heri anayeamini pasipo kuona. Wewe ili uamini Bwana anaweza kuponya mpaka uone aliyepona ni nani, ubusti imani. Lakini heri ambaye analiamini neno kama lilivyo analibeba. Yesu anauliza, where is your faith? Iko wapi imani yako? Maana kwenye mawimbi hautavuka bila imani. Anasema iko wapi imani yako? Wengine walikuwa na imani kama za kina Petro, wakawa na imani, wakapiga hatua ya kwanza, wewe wakavuma, wakazama saa ile ile. Bwana anauliza iko wapi imani yako? Where is your faith? Iko wapi imani yako? Iko wapi imani yako? Ni kweli umekuwa unaomba, lakini Bwana anauliza iko wapi imani yako? Ni kweli ulikuwa unafunga, iko wapi imani yako? Ni kweli unajaribu zito, sawa, haijamshinda Mungu. Anauliza iko wapi imani yako? I need to see your faith. Kwa sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Pandisha viwango vya imani mwanangu.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi.